Kuna vitu naenda kuvipata. True Equal Opportunity chapter 3 hiyo.
Sura ya tatu kabla hajaenda mbele, maanake tunatoa kama confirmation ya sura zilizopita. Tumejua kwamba mtoto alikuwa na wazazi wake wawili, ambaye mmoja ameajiriwa tu anafanya biashara za kawaida, lakini mwingine anafanya biashara ambayo ni network, sawa. Kwa hiyo ndio kama key point ninavyosema the true opportunity, okay? True equal opportunity maanake ya kwamba katika network marketing huku huyu mtoto alimuuliza mzazi wake kwamba kwa nini uka prefer au uka recommended kufanya network marketing, sawa, compare na biashara nyingine. Kwa hiyo hapa ndo kuna sababu ambazo zipo zikapelekea yeye mpaka kufanya biashara hii. Ya kwanza, kabla hajafanya biashara hii, kwanza mzazi wake wa mwanzo kule kulikuwa kuna close minded, yani mindset yake imefungwa, maanake ameajiriwa, anafanya tu, aenda kazini, anarudi, kwa hiyo mtazamo wake umefungwa. Lakini mzazi wa pili huku tunajifunza kwamba kwa nini akarecommend kufanya network marketing, kwa sababu ya kwamba inamsababisha kubadilisha mtazamo wake. Kama tunavyoona hivi sasa, sote humu hapa tunaamini kwamba tusome tumalize chuo tuajiriwe. Lakini mwanachuo ambaye yuko chuo leo anasoma anatamani akimaliza chuo aajiriwe, na mwanachuo ambaye tayari ameingia katika mfumo wa network marketing, bila shaka mitazamo yao imetofautiana, si ndio? Iko hivyo? Kwa hiyo hata wewe leo hii ukija huku ukiwa katika mfumo wa network marketing itakusaidia wewe kubadilisha mtazamo wako. Yaani itakufanya mtazamo wako unabadilika, lakini pia utakufanya una sababu nyingine ambayo itakusaidia kukua katika biashara.
Robert Kiyosaki anasema kwamba nje ya uzuri wa mfumo huu wa biashara ya mtandao, yaani network marketing, kwamba utajisaidia wewe mwenyewe pamoja na kutimiza malengo yako, lakini ni mfumo wa biashara ambao itakusaidia kwenda kugusa maisha ya watu mbalimbali, yaani sio kujifikiria wewe, ufikirie na kuwafikiria watu wengine. Lakini kikubwa zaidi, mfumo huu wa biashara ni nzuri kwa sababu unaweza kukusaidia au kukuendeleza katika harakati za kuendelea kujifunza na kufundisha. Lakini kubwa zaidi ambao kama ni challenge ambapo watu wengi wamekuwa wakiquote network marketing vibaya, ni challenge, ni changamoto kwamba mfumo huu wa biashara unatumia theory inaitwa open door theory. I mean open door policy. Maana yake Robert Kiyosaki anasema kwamba mfumo huu wa network marketing hauchagui, yani mtu yoyote anaweza kujiunga katika biashara ya mtandao. Na hapa sasa inaweza ikamuunganisha mtu ambaye ni mwizi, si ndio? Ni jambazi. Na kwa experience tunaona kwamba watu kibao wanaisema network marketing vibaya, si ndio? Kama umeshawahi kusikia hapo anasema network marketing ni utapeli, si ndio? Kama watu wanasema network marketing ni wizi, kwa sababu gani? Inakusanya watu wenye tabia tofauti tofauti. Sio kila mtu anayojoin kwenye biashara ya mtandao ana nia madhubuti ya kufanya biashara ama anataka, ana njaa ya mafanikio. Watu wanakuja kujoin kwa sababu unaruhusiwa, ni wewe tu una mtaji wako unaweza kujiunga kwenye biashara. Kwa hiyo ndo challenge kubwa ambayo Robert Kiyosaki ameielezea, na huenda hata wewe hapo ni kitu cha kujifunza pia. Unaweza ukaanza hii biashara ukakutana na rejection za namna kama hiyo. Umejiunga kwa matapeli hao, hawa watu ni wezi. Kwa sababu gani? Ni mfumo wa biashara, maanake haujiungi kwenye kampuni. Mfumo huu wa biashara ya mtandao unajiunga kwa mtu husika, mtu aliyokuleta kwenye biashara, maanake ni sehemu ya timu yake. Maanake kama huyo mtu ni mwizi, maanake ni biashara itakufa, si ndio? Utaibiwa. Kama huyo mtu ni sahihi, maanake biashara yako utaifanya kuwe katika hali ya ukubwa zaidi. Kwa kitu cha kuondoka nacho leo ni nini? Mfumo huu wa network marketing ni open door policy, unakusanya kila aina ya watu, maanake wewe ndio unatakiwa uwe sahihi. Asanteni.
Tukiwa tunaendelea kwenye chapter ya tatu, vingi vimeshazungumzwa, kwa hiyo tunarudia tu, sometimes vingine ni vile vile. Kwenye network marketing ameelezea kwa upande wa faida zake na pia kwenye hasara zake. Hivyo kabla hujaingia kwenye network marketing, hakikisha unaijua hiyo network ambayo unaenda kujoin nayo, unaijua marketing plan yake vizuri, kwa sababu marketing na network marketing nyingi zina hiyo open door policy, kwa maana kila mtu anaweza akajoin. Kwa hiyo kwenye kila mtu kujoin ndio utajikuta umejoin kwa watu ambao ni matapeli, kwa watu ambao sio sahihi. Kikubwa ni wewe kuwa sahihi, lakini kabla haujakuwa wewe sahihi ni kuhakikisha kwenye hiyo kampuni ambayo unaenda kujoin nayo ama kwenye hiyo network ambayo unaenda kuijoin, hakikisha unaijua marketing plan yake vizuri, ndio ufanye decision.
Also believe the best way to end poverty is by financial education rather by financial handouts. Sawa eh? Naamini kwamba ni sehemu njia ya kumsaidia mtu ni elimu ya nini? Ya kiuchumi, elimu ya biashara, sio ya kwenye madaftari. Sawa sawa eh? Anasema as many people, anasema as my rich daddy often said, if you give a poor person money, you only keep them poor. Sawa eh? Ndio maana zile familia ambazo wanawapa hela ya TASAF.
Siamini kwamba zimeshakuwa na uhuru wa kiuchumi mpaka leo.
Ni kama introduction fulani hivi. Kundi la pili sasa anaelezea zile values za network marketing. Value maana yake ni vile vitu ambavyo network marketing, mfumo wa biashara network marketing utakupatia wewe katika kukuendeleza katika ile elimu. Kwa sababu kitabu kinaitwa Business School for People Who Like Helping People. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ni mwanafunzi wa chuo ambaye umekuja leo katika kudiscuss hiki kitabu, jua kwamba mfumo wa network marketing ni mfumo ambao ni kama vile chuo kikuu cha ujasiriamali. Sasa na hapa chuo kikuu cha ujasiriamali maana yake unajifunza kwa vitendo. Sasa moja ya faida ya mfumo huu wa biashara ni kwamba unatoa fursa sawa kwa mtu yoyote. Sema mtu yoyote. Sema tena mtu yoyote. Okay, sasa inabidi tuweze tuangalie katika mifumo ya kawaida ya usambazaji wa bidhaa au za biashara, inawapa nafasi watu either wenye connection, wenye experience, wenye pesa ya mtaji ya kutosha ndio wanaopewa nafasi. Sasa sidhani kama kuna watu wengi walikuwa wanajua kama kuna mtu anaweza akawa wakala wa usambazaji wa bidhaa za akawa wakala mkubwa wa Coca-Cola au wakala mkubwa wa tuseme labda KFC. Hiyo ni moda ya biashara ambao watu wanatafutwa wa wasambazaji, lakini inaenda kwa mtu mwenye mtaji. Mara nyingi nimeonaga watu nawaelimisha kuhusu biashara anayoifanya, labda namwambia mtaji wa kujiunga hada 480,000, anasema mbona hii hela ni nyingi sana. Swali na wao muuliza, anakuambia nenda kwenye benki XYZ, nenda kaamue kuwa msambazaji wa huduma zao za kifedha, afu uone kama watakupunguzia mtaji wao. Wana standard tayari kwamba mtaji ni huu wa kuanza kusambaza huduma zetu, ndio hivyo. Sasa katika mfumo wa network marketing kila mtu anapewa nafasi, lakini vile vile ukiangalia unagundua kwamba wanawake wanapitia vipindi fulani katika maisha yao, wanapata menstruation, wanawake wanazaa, wanawake wanalea. Kwa hiyo hawapo sawa katika kupambana kiuchumi kwa kuanza biashara. Biashara anayoisimamia mwanamke aliyeanzisha, kuna kipindi tu itafikia hata akiwa mjamzito, ana changamoto fulani, anaweza akashindwa kufanya na kucompete. Lakini mtu yeyote, labda mfano, hata wewe ukopesheki kwanza. Hata serikali ipo tayari kukukopesha kwa ajili ya kusoma, lakini haiwezi kukukopesha ufanye biashara. Obviously huna mtaji wa kutosha. Biashara unayoipenda ya ndoto yako unatakiwa ni milioni 20. Yaani mtaji tu milioni 20. Eneo milioni 10 au 5 kwa mwaka au 3 kwa mwaka. Haya, huna experience. Lakini swali la kujiuliza, ukienda kwa mtu ambaye unamwadmire katika ile biashara, atakwambia hii biashara sio nzuri, ni mbaya, haifanyi vizuri. Kwa nini? Kwa sababu akikufundisha wewe kufanya ile biashara, wewe unakuwa mshindani wake tena. Kwa hiyo watu wengi hawafundishwi namna ya kuwa wajasiriamali. Kwa nini? Hata kama kuna mtu unamwadmire, labda awe ndugu yako, okay, ambaye ukweli akikufundisha basi hiyo skill inabakia katika familia. Kwa watu wengi wanatamani kufanya biashara, lakini hawana mtu wa kuwaguide kufanya biashara. Na watu akiwepo wa kuwaguide, basi huyo mtu ana interest zake. Sasa Robert Kiyosaki yeye binafsi alianzisha biashara yake ambayo ya kutengeneza zile zinaitwa nini zile wallet. Sasa kwa hiyo alitoka na rafiki yake mwaka 1970 huko, akamwambia njoo kwenye semina, akaja akasikiliza. Aliposikiliza akasema, sasa inakuwaje huu mfumo wa biashara? Mbona sasa hawa jamaa wananiambia kwamba nifanye kazi kwenye kampuni afu nijenge biashara kwenye kampuni. Sasa kwa nini nisianzishe kampuni yangu? Hii yani biashara gani? Mimi ninachojua ni kwamba katika mfumo wangu wa biashara ni kwamba mimi na mshikaji wangu ambaye ni partner ndio tunakuwa matajiri. Wafanyakazi wote hapa hao ni matajiri. Kuna wafanyakazi wengi ambao wanafanya kazi kwenye kampuni XYZ wanajitoa milele huko. Hawaki matajiri. Mtu anaweza kusema nipo kwenye kampuni yangu fulani, kavaa na t-shirt ile kampuni, lakini yeye amiliki hata percent katika ile kampuni. Kwa mifumo mingine ya biashara, wale wamiliki wachache ndio wanaokuwa matajiri. Sasa alipokuja katika mfumo wa biashara anasema hao jamaa wanaongelea eti kwamba niwaambie watu wengine kuwa matajiri. Mimi nataka mimi niwe tajiri. Hao jamaa wanaongelea kwa watu. Na hicho ni kitu ambacho kinawachanganya sana watu wengi. Kwamba mfumo wa biashara na network marketing unapewa nafasi ya kumtafuta mtu mwingine au wakala wa usambazaji. Sasa watu wengi ambao hawana knowledge wanasema kwamba ukimwona mtu anakuambia kuhusu fursa, ujue wewe ndio fursa. Nadhani watu wamemiss big picture hapo ya biashara. Kitu ambacho ukijui ni kwamba Coca-Cola hawamiliki kiwanda chochote cha Coca-Cola hapa. Cha Dar es Salaam wanamiliki wa Jerumani, wa South Africa. Cha Mwanza anamiliki Gachuma. Cha Bonite anamiliki Marehemu Mengi. Ni watu watatu tofauti.
Sio kila mtu ambaye anamiliki sehemu ya kusambaza huduma ya CRDB ni yake. Kwa hiyo inamaanisha kwamba benki XYZ kutafuta mawakala, wanaambia kuna fursa ya wewe kusambaza huduma za kifedha na ukaingiza kipato. Maana yake yeye ndio fursa. Kwa point ni hapa, kumuuzia mtu mwingine biashara na yenyewe ni biashara. Hiyo big picture ambayo haelewi, na hiyo ni nafasi ambayo wanayo watu wakubwa peke yake. Kwa hiyo nataka kuniambia kila mtu ambaye amepewa boksi la Azam kuuza huduma za Azam za zile za fedha za ice cream, maanake Azam amemuona yule ni fursa. Maanake amemuuzia biashara ya kusambaza huduma za ice cream, maanake yule ni wakala. Kwa hiyo kuna watu wawili katika biashara yoyote. Kuna mtu mmoja anaenda katika fursa ya biashara kama customer ambaye ananunua, yeye ajali naye anasambaza. Na kuna mwingine anaenda anauliza, halo, hivi mimi nikipewa nafasi ya kusambaza hizi ice cream naingiza shilingi ngapi? Huyu anaenda kama mfanyabiashara. Swali la kujiuliza ni hapa. Wewe biashara yako inamuuzia nani biashara au inampa nani uwezo wa kumiliki biashara? Sasa ukimwona mtu anasema kwamba ukiitwa kwenye semina ya fursa, wewe ndio fursa, huyo mtu anafikiria kama mteja. Kwa hiyo huduma za kifedha za XYZ, hata kampuni XYZ ambayo ya simu inaposema pesa ni M-Pesa, kwa wewe ambaye unataka kurusha vocha, kwako ni bidhaa. Kwa mwingine mfanyabiashara, kwake anataka kuwa wakala wa usambazaji wa huduma za kifedha, na watu wamekuwa matajiri kwa kusambaza huduma za kifedha. Kwa maana yake sasa, lakini katika hizo huduma nyingine mitaji ni mikubwa, experience ni kubwa, lakini kwenye network marketing mtu yoyote anaweza akaanza bila kujali experience yake, eneo alilopo, rangi alionayo. Ndio maana moja ya faida ya biashara ya network marketing ni kwamba inampa kila mtu nafasi sawa, ingawa watu wengi hawaelewi, ila mimi nakuwa tajiri. Sasa hiyo ni kwanza, maana yake iko opportunity. Sasa huyu baadaye akabadilisha hayo mawazo. Alibadilikaje mawazo? Kuna mshikaji wake alikuwa anamwamini, anaitwa Bill, ambaye yeye sasa alikuwa anafanya network marketing, lakini Bill yeye ni tajiri. Bill anafanya real estate, anamiliki majengo haya ya biashara. Akasema bana, mbona Bill anamiliki haya majengo ya biashara, anafanya biashara brother, kwani unafanya biashara? Wewe unahitaji hela. Akasema brother, hujaelewa. Hizi biashara mimi nafanya kwa sababu nataka niwasaidie watu. Katika mfumo wangu wa biashara kuwekeza ni milioni 100, milioni 150, watu wengi hawana hizo hela. Kwa hiyo mimi naenda kwenye biashara namtafuta mtu wa kawaida, namfundisha jinsi ya kuwa tajiri. Afu akiwa tajiri na maana yake najisaidia na mimi sasa. Maana yake yule anakuja kuwa mteja wangu. Oh, okay. Lakini vile vile mimi napenda kufundisha watu kwenye mfumo wangu wa biashara. Mtu akija, maana yake atakiwa na milioni 200. Huku naweza nikamfundisha mtu kwa mtaji mdogo na akafanya movement. Kwa hiyo mimi napenda kufundisha watu. Kiyosaki ndo akili ikabadilika, akasema ila ni kweli. Hata mimi kwenye biashara yangu ya kwanza kwa kweli nilikuwa nafanya mimi na watu wachache ambao wenye mitaji mikubwa. Kama ukiangalia TV au redio kwa muda mrefu na ukaenda kwenye peji za makampuni makubwa ya matajiri, utaenda wanasaini mikataba ya kuwa wasambazaji, mawakala wa wasambazaji wa bidhaa XYZ. Kwenye ile mikataba wanasaini pale. Summary, simalizi mpaka nikae sawa yani. Kwanza close mind, manake inawezekana wewe uko hapa leo umeitwa kwenye hii biashara. Unafikiria kama baba yako kwamba au mama yako au mtu mwingine kwamba hizi biashara watu wa juu ndio wanaingiza hela. Hebu angalia distribution nyingine afu uone, utagundua kwamba wale watu ambao ni mawakala wadogo hawana uwezo wa kutafuta mawakala wengine. Ile ndio pyramid. Watu wa juu ndio wanaingiza hela. Lakini kwenye network marketing kila mtu ana fursa ile ile, sawa. Kwa hiyo ni equal opportunity. Kitu kingine kwenye hii biashara unaweza kukutana na mtu ambaye ni tajiri tayari. Ana mtazamo wa kitajiri, ana mtazamo wa kimilionea, anaingiza hela. Na huyu mtu akakucoach jinsi ya kufikiria kama tajiri. Nadhani hicho ni kitu kikubwa zaidi. Lakini vile vile katika mifumo mingine ya kawaida ya biashara, wenye nguvu ndio wanaofanikiwa. Wenye nguvu, wenye mitaji mikubwa, connection, na wengine wenye waganga wazuri ndio wanaofanikiwa. Okay? Kwenye biashara ya network marketing sio hivyo. Lakini vile vile kwenye network marketing success rate yako ni kubwa zaidi kwa sababu huhitaji kodi, hayo yote hamna. Kwa hiyo unaweza ukawin big. Umenipata? Nadhani hayo ndio mambo ya muhimu ambayo mimi nimeyapata katika hichi kitabu. Nimeelezea kiurefu zaidi kwa sababu nataka watu wapate value katika hichi kitabu ambayo ni kubwa zaidi. Thank you.
Katika vitu ambavyo kama umesikiliza kwa makini utakuwa umevinoti ni kwamba kuna kitu kinaitwa open minded, kuna closed mind, kuna open policy. Maana yake ni kwamba kwa mtu ambaye amesikiliza training hii au discussion hii akiwa na open mind, maana kuna vitu ambavyo ni positive sana utavipata kuhusiana na biashara ya mtandao. Lakini ukiwa umebaki na mtazamo wako wa closed mind, maana yake ni kwamba Kile ambacho kitakuwa kinaendelea kuzungumziwa kuhusu biashara hii au fursa hii, utakuwa unaona negative. Utakuwa unaona zile kuna possibility na nini na impossibility ete, kila kitu tunaona kama vile hakiwezekani kama ukiendelea kuwa na closed mind. Lakini ukiopen up your mind kwenye hii biashara, utaanza kuona uwezekano wa vitu ambavyo mwanzo ulikuwa huamini kama vinawezekana. Utaanza kuona kwamba hii biashara kumbe inaweza kutimiza ndoto na malengo yako kama ambavyo wengine tumewasikia au tumewasoma kwenye kitabu wameweza kutimiza ndoto na malengo yao. Na kuna biashara au ni biashara nyingi sana au matajiri wengi sana, nyuma ya utajiri wao au nyuma ya makampuni yao kuna vitu ambavyo ukielezewa ambavyo lazima uvipitie au lazima uvifanye. Inawezekana leo ndoto yako kuwa tajiri ikaishia hapa na usitamani tena kuwa bilionea, usitamani tena kuwa tajiri, ukaacha kabisa usitamani, kwa sababu kuna mambo magumu, kuna siri nyingi ambazo zimefichwa nyuma ya utajiri wa watu wengi. Lakini kwa upande wa biashara ya mtandao au network marketing, ni biashara ambayo hakuna siri, hakuna miujiza wowote nyuma ya utajiri au nyuma ya utafutaji wa fedha kupitia biashara ya mtandao. Biashara ya mtandao au network marketing ni biashara ambayo huhitaji kwenda kwa mganga ili umuue aliyoko juu yako, aliyekutangulia kwenye biashara, ili uchukue nafasi yake. Na wewe uliopo juu huna sababu ya kumfanyia hila na njama aliyepo chini yako ili asije kuchukua nafasi yako. Sababu hii ni biashara ambayo inatoa nafasi sawa kwa watu wote. Sio kila biashara inatoa nafasi sawa kwa watu wote. Tunao kwa mfano, kuna biashara kama ya uchimbaji wa mafuta au utafiti wa gesi. Unaona mtaji wake peke yake kwenda ku apply ile leseni ya kufanya utafiti wa uchimbaji wa gesi au mafuta ni dola 100,000. Ku apply tu, na ku apply kuna mawili, ukapata ukakosa. Sasa ni wangapi wenye uwezo wa kutoa dola 100,000 kwa ajili ya ku apply leseni? Yaani kile kibali tu.
Hii ambayo unaipata biashara inaweza kubadilisha maisha yako. Kwa hiyo hapa sasa nitaleta wachangiaji ambao watakuja hapa kuelezea. Kwanza atakuwa Mwantum, alafu atakuja Masud, alafu atakuja Laila Tinzali, alafu Suzi, atakuja kiongozi Ndobandola, Fadhili, alafu kiongozi Mwijage atamaliza.
Amani. Kwenye hii chapter kitu kikubwa ambacho nimejifunza vingi, lakini kwa sababu wazungumzaji ni wengi, kwa hiyo ningependa kushare na nyie kitu kimoja. Hii quote inasema, "If you want to become rich, you need to overcome your fear and fly." Kwa Kiswahili chake ni kama unataka kuwa tajiri unahitaji kushinda hofu yako na kuruka. Vyote ambavyo vimezungumziwa kwenye hivi vitabu, kama hautaweza kuishinda hofu yako na kuamua kufanya, basi itakuwa ni kazi bure. Kwa ukishinda hofu yako na ukiamua kuruka, kuruka ni kwa maana kutoka kwenye ile zoni ya wale watu ambao wanakwambia hauwezi, wale watu ambao wanakupa negativity, ile fear ambayo inakufanya na nahitaji kufanya network marketing, lakini kwa sababu nimeshaambiwa ni biashara ya kitapeli siwezi kufanya. Kwa hiyo ukiweza kuondokana na hiyo fear yako na ukaamua kuruka wewe kama wewe, basi ulichojifunza leo kitakusaidia na utakuwa good network. I hope pia mtakuwa mmeshajifunza.
Chapter number 4 tunazungumzia value ya pili. Sawa, eh? Value ya kwanza tumesema kwamba equal opportunities ambayo tumesema namba 3 kwa chapter number 3. Kwa hiyo kwenye number 4 kuna value ya pili ambayo tunasema life changing business education. Sawa, eh? Kwa ni biashara ambayo itakuwa unaifanya katika maisha yako, lakini pia inakubadilisha katika mtindo wa elimu, inakuwa updated. Kivipi? Cha kwanza tumesema kwamba it is not about the money. Tunajua kwamba biashara zipo nyingi sana, sawa eh? Kwenye biashara hizi nyingine ndio unatengeneza hela, lakini sasa kwenye network marketing mfumo wa hela unautengenezaje? Kama kiongozi alivyozungumza hapo, nadhani mmeelewa vizuri. Lakini cha pili, not about the product, sawa eh? Unajua mfano kuna kampuni nyingine ambazo zinafanya hizi either business, biashara za kawaida zina bidhaa. Tumetolea mfano Coca-Cola, lakini ili uweze kufanya biashara ile, mfano Coca-Cola inahitaji na mtaji mkubwa, sawa. Lakini kwenye network marketing huku bidhaa hizo hizo lakini zinakupa uwezo wewe ambaye una mtaji wa chini au kijana wa hali ya chini ambaye unaweza kufanya biashara hii, sawa. Lakini ya tatu ni real life business school, kwamba ni biashara ambayo unaifanya kila siku unavyozidi kwenda unajifunza, compare na biashara nyingine. Tumezoea kwamba biashara nyingine za kawaida, mfano leo hii umenunua bodaboda zako unafanya biashara ya bodaboda, kwa ni biashara ambayo itakuhitaji wewe, itakuwa outdated, huwezi kujifunza kila siku unapozidi kwenda. Lakini kwenye network marketing ni biashara ambayo unafanya unaingiza hela, lakini pia utakuwa unajifunza kila Siku.
Umesema kwamba hatuanzi biashara sio kwamba kwa ajili tu ya pesa, kwa sababu kuna biashara nyingi sana za kufanya, si ndio? Kwa sababu kama ni mwanachuo labda uko hapa saa hizi unaweza kwenda kufanya biashara yoyote, lakini sio kwa sababu ya product zake. Lakini kitu cha msingi zaidi anasema kwamba ni real business school. Tuko hapa kujifunza biashara in real life, kwa sababu kuna watu wako leo wanasoma elimu ya biashara, yani Bachelor of Business Administration, and still hawako in practice, si ndio? Ndo kuna msemo mmoja hapa anasema skills make you rich and not theory. Maana yake kama kuna mtu hapa anasoma biashara kupitia tu biashara ya mwalimu ambaye sio mfanyabiashara, sio mjasiriamali, haiwezi kumfanya yeye kuwa tajiri, kwa sababu mwalimu anayekufundisha wewe namna ambavyo unaweza kuwa tajiri, yeye mwenyewe tayari yuko kwenye taasisi fulani na ameajiliwa, si ndio? Lakini anasema kupitia huu mfumo wa biashara wa network marketing itakufundisha skills ambazo zitakufanya uweze kuwa bora kwenye biashara ya mtandao. Na hii atakwambia skills ya kwanza kubwa, akasema utajifunza an attitude of success, yaani zile namna ambavyo unaweza ukafanikiwa, imani za mafanikio. Lakini vile vile utajifunza kuhusu leadership skills, elimu ya uongozi ama skills za uongozi. Chochote kinasimama na kufa kwenye uongozi, na kitu kikubwa ambacho kitakufanya uweze kuwini kwenye biashara ya mtandao ni kuwa kiongozi, kwa sababu ni biashara ambayo itakufanya waongoze watu wengi chini yako, watu wengi nyuma yako, ili wewe wafanikiwe, ili uweze kufanikiwa zaidi. Lakini kitu cha tatu ni communication skills, namna ambavyo unaweza kuzungumza na watu, namna ambavyo unaweza kubageni, kwa sababu pia hii ni biashara kama biashara zingine, si ndio? Kwa ni lazima ujue namna ambavyo unazungumza, namna ambavyo unaweza kupresent idea yako ama biashara yako kwa watu.
Unawezaje elimu ulionayo unaweza kubadilishaje maisha yako? Kwanza unatakiwa ubadilike kwenye mambo haya makubwa manne. Cha kwanza ni kwenye upande wa mental. Kwenye mental tunazungumzia kwamba ujifunze namna ya kusoma vitabu ambavyo vitaweza kukusaidia kuweza kuboresha biashara yako unayoifanya sasa kwenye hii network marketing. Kitu cha pili, uweze kudhibiti emotion zako, yani hisia. Unaweza kuwa ulifanya kitu lakini ukakosea. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kosa, yani ujifunze kupitia lile kosa ili uzidi kufanikiwa. Na pia kwenye upande wa physical unatakiwa uelewe kwamba baada ya kukosea ukajifunza na ukajielimisha, upractice kitu ambacho umejifunza ili uweze kuendelea kufanya vizuri kwenye network marketing. Na kitu cha mwisho ni upande wa spiritual, kwamba roho hii haikuchagulii kwamba unaweza yani hii haikupangii kwamba unaweza kuwa kwenye dini tu fulani au ukafanya kitu fulani ili uweze kufanikiwa kwenye biashara. Asante.
Ina maana kwamba ndio ya muhimu kuliko mengine, ila wenzangu atazungumzia, lakini mimi kwa upande wangu take home kuna haya mambo ambayo utakuwa ufahamu kuhusu network marketing. Inawezekana leo hii baada ya kutoka hapa utakutana na kampuni nyingine. Kwenye prospect watu kuhusiana na biashara ya mtandao, kuna mambo mengi utasikia au watakwambia. Kwa mfano, watu wengi watakueleza kuhusiana na aina ya compensation plan. Tunapozungumzia compensation plan ni mfumo wa malipo. Watakwambia kampuni yetu sisi inalipa hela nyingi sana, au kampuni yetu sisi ina utaratibu mzuri sana wa kulipa. Kwa hiyo kumbe kwenye biashara ya mtandao ambacho utakuwa ukifahamu kama ulikuwa ufahamu ni kwamba sio swala la kampuni inalipa vizuri au kampuni inalipa hela nyingi. Hilo sio swala la msingi sana kwenye biashara ya mtandao. Unapochagua aina ya biashara ya mtandao ya kufanya, usiangalie kwanza kwamba nimeambiwa mfumo wa malipo unalipa pesa nyingi. Inawezekana kweli kampuni ya mtandao kwenye mfumo wa malipo au kwenye mazungumzo au kwa jinsi inavyoelezea mfumo wake wa malipo ikawa inaonesha kuna pesa nyingi sana, lakini unaweza ukafanya na usizipate hizo hela na ukakaa miaka nenda rudi, hizo pesa usizifanye nini, usizione. Lakini pia unapochagua aina ya kampuni, swala sio bidhaa nzuri. Mtu anaweza kukwambia kampuni yetu ina bidhaa nzuri sana. Kwa hii isichukue kama sababu ya kuvuta wewe, kwa sababu kuna kampuni nyingi sana huku duniani unakuta zinatengeneza product nzuri sana lakini zimefeli, kampuni zimekufa. Nyie mtakuwa mashahidi, kuna makampuni mengi yana bidhaa nzuri lakini zimekufa, kampuni imeshindwa kusurvive, bidhaa zimeshindwa kuuzika. Kwa hiyo kwenye biashara ya mtandao, kitu kikubwa na cha msingi unaangalia ile education plan au training system ya kampuni. Kwa kitu kikubwa kitakachofanya ufanikiwe kwenye kampuni yoyote ya mtandao au biashara ya mtandao ni utaratibu wa training unaotolewa na kampuni husika. Ndio maana unaweza kukuta kampuni na bidhaa nzuri sana, kampuni na mfumo mzuri sana wa malipo, lakini kina training zake ziko hovyo sana. Kwa hiyo unakuta watu wanachiti, Watu wanaenda shakalabagala, hakuna utaratibu mzuri wa kufanya biashara, kwa hiyo unakuta ni rahisi sana kufeli. Yale yote ambayo mmekuwa mkiyapitch kwenye compensation plan ni ngumu kwenda kuyabadilisha kwenda kwenye real world. Ndio maana kwa hapa Afrika na hasa Tanzania biashara ya mtandao inachukuliwa kuwa biashara ya matapeli, kwa sababu wengi walioingia kwenye biashara za mtandao hawawekezi muda wao kwenye training, hawajifunzi biashara inataka nini, hawajifunzi miko, hawajifunzi skills za hii biashara, ila wanachojua biashara utapata hela nyingi, unajiunga, unakaa nyumbani, unaanza kuingiza milioni 2, milioni 3. Sio kweli.
Ya network marketing ni kuwa na mfumo wa kukukuza wewe, sawa eh? Kwa hiyo kuna mambo mawili, inawezekana unafanya kazi na kampuni ambayo viongozi wake hiyo kampuni haina mfumo mzuri wa kukukuza, hilo ni jambo lingine. Au umejiunga Game Changers, lakini kuna mfumo kukukuza, sawa sawa eh? Lakini hautaki kukua, hautaki kujifunza, unatumia muda mwingi kujiburudisha badala ya kufanya nini? Ya kujielimisha. Hilo ni tatizo. Swala sio kuingiza pesa, swala ni kugrow, kukua. Hello. Ndio maana tunasema kwamba hii biashara inabidi ukukuze. Unajua watu wengi hawajui kwamba labda niongee kitu tofauti jamani. Network marketing ni mfumo wa usambazaji wa kushirikishana, lakini hii ni biashara kama biashara zingine. Kwa tunatumia sisi hii platform kuweza kuwa wajasiriamali bora. Na ukiona biashara tu mtu anakuwa anaingiza pesa, hajifunzi, asome kitabu chochote kile, haimprove skills zake, ipo siku huyo mtu ataenda kwa waganga wa kienyeji. Unajua kwa nini? Unajua ni kwa nini? Hana majibu. Anaona watu wengine wana grow, afanye nini? Hagrow, hakui. Sababu ukuaji wa biashara yako wewe unaendana na ukuaji wako mwenyewe binafsi. Ndio maana ukiniambia kwamba hii kampuni ina nani nzuri, ina mfumo wa malipo mzuri, ina bidhaa nzuri, inawezekana ikawa na mfumo wa malipo mzuri, ina bidhaa nzuri, lakini isiende sehemu yoyote. Sawa sawa eh? Kwa kama umebahatika wewe kuwa Game Changers, jifunze kuwa na maarifa. Yafanyie kazi nini? Maarifa. Swala sio tu kujifunza, swala ni kuyafanyia kazi nini jamani? Maarifa. Na maarifa mengine unatafuta mwenyewe huko yalipo. Tumerecommend vitu vya kujifunza, kuna madarasa, si cash flow class, kuna expand your mind online na offline. Kuna vitabu vya kusoma. Lazima uingie katika mfumo. Ndio lengo la kitabu hiki hapa. Sawa sawa eh? Na iko hivi. Kwenye hii biashara ni kwamba haufundishwi theories. Unajua inawezekana wewe mwalimu wako anasema unafundisha somo la ujasiriamali shuleni. Wewe anayefundisha ujasiriamali amepiga hatua gani? Story yake ni ipi? Kuna watu ambao wanafundisha ujasiriamali vyuoni leo, alafu huyo mtu akifukuzwa kazi tu anahaha kama vile mbuzi amekosa maji ya kunywa. Hoi, anaenda kuombewa huko. Baba nisaidie. Oh, anaenda anaita mashehe, nisomee dua hapa. Nisomee dua shehe, nimefukuzwa kazi. Wewe si ulikuwa ni mjasiriamali, si biashara yako ikule au? Si ulikuwa mjasiriamali unajifanya unafanya unaomba nini sasa hapa? Mungu, wewe si unamiliki biashara. Biashara yako sikusaidie. Unagundua kwamba huyo mtu alikuwa anafanya biashara kwa theory, sio practical. Story yake haieleweki. Na mimi story yangu naijua. Ndio alikuwa hana hela kabisa, amepigika. College dropout. Na hatuambii watu wanafunza drop nini jamani? College. Mimi nilichanganyikiwa. Sawa jamani? Wewe sasa hujachanganyikiwa jamani? Naambia watu msiache vyuo. Sawa jamani? Lakini story yangu inajulikana mimi ni practical.
Ndoto ni kitu ambacho kipo ambacho hakipo katika uhalisia. Maana yake kipo katika ulimwengu wa roho. Ndio maana chuoni watu kuambia hivi, nakuwa milionea. Kwa mfano mimi nilipokuwa chuo nilikuwa nasema mimi naenda kuwa milionea katika network marketing. Nasema yaani hiyo ndio biashara gani? Yaani hiyo biashara gani? Lakini najua kuna watu watakuwa wana study model ya network marketing, wasomi, wanataka kuja na facts, wanataka kuja na figures, wanataka kuja na una refer wapi? Swali la kujiuliza. Yule wa kwanza yeye alirefer wapi mpaka akaja na hiyo theory ya uchumi? Yeye alirefer wapi? Wasomi wengi wanataka kusema kwamba Unaongea hiyo based na nini? Okay? Maana hiyo inaua curiosity, inaua uwezo wa kuvumbua. Maana yule aliyevumbua wa kwanza, yeye alitolea wapi? Ndio maana elimu inafunga watu katika boksi na kuja na majibu sahihi. Na ndio maana wote ambao wamevumbua theory wao wanakuwapo hawapo katika huo mfumo. Inabidi uwe nje ya huo mfumo ili uje na vitu ambavyo havipo katika ule mfumo, kwa sababu wao wanavisoma vilivyopo katika mfumo. Ndio maana ukija na vitu ambavyo havipo, wanasema kwanza tupite kwenye bodi, tuipitishe hii, unaionaje? Ndio maana watu wote waliovumbua walipingwa na zile system. Baada ya muda mrefu ndio wakaja watu na theory. Kwa mfano, mtu aliyekuja na theory kwamba watu wanaumwa ugonjwa wa kutoka meno kwenye fizi, damu kwenye fizi, kwa sababu wanatakiwa wamekosa vitamini C, alipingwa muda mrefu. Mtu ambaye alisema kwamba kipindupindu kinasababishwa na kula kinyesi, wakampinga muda mrefu sana, mpaka baadaye akifa ndio wanavumbua kwamba hii ni kweli, wanaichukua wanaweka kwenye vitabu afu wanawafundisha watu wengine. Kwa education system ya elimu ina focus kwenye mental zaidi, uwezo wa kukumbuka taarifa zaidi. Ukiongelea vitu ambavyo havipo, ndio maana mtoto mdogo anaweza kuendesha gari, anataka kuwa mnenguaji, anasema mimi nitakuwa hivi, watu wanamwambia hiyo haiwezekani, kwa sababu wao wanataka waone vitu ambavyo vinaonekana vimeshaproviwa tayari. Ukija na vitu ambavyo haviwezekani, hii hamna. Nani kaongea? Kitabu gani kimeandika? Prof gani amesema? Yaani mpaka uwe na sehemu ya kurifaa. Sasa hiyo maana yake unaua spiritual, ule uwezo wa ku create nothing from nothing, ku create something from nothing, ambacho ndio binadamu ana uwezo wa ku create. Na ndio maana ukija kwenye swala la Mungu, wasomi wengi wanataka waje na facts kwamba sasa hii ilikuwa hivi na hivi, it makes sense. Hapo ndio wanapomisi wasomi, wana miss. Kwa hiyo spiritual wamekufa kabisa. Ndio maana mtu anafikiria nataka nianze biashara leo, nipe customers, umesha study market, ile market ikoje? Sehemu anaweza kuja na vitu ambavyo vya kuonekana. Strategy market strategy yako ni nini? Wakati ukisema kusoma kitabu kinaitwa Built to Last, anasema kwamba asilimia kubwa ya mapinduzi yaliyotokea duniani na biashara nyingi, bidhaa unazoziona zilipatikana kwa bahati mbaya, wakati watu wakiendelea kuvumbua vitu vingine, by chance zikatokea. Kwa mfano unatumia leo simu, walivumbua by chance wakiwa wana create something. Okay, kwa hiyo hiyo ndio kitu kibaya kuhusu elimu. Sasa katika mfumo huu wa biashara sasa wetu, sio tu kwamba utafundishwa kwa mfano emotional, kwenye elimu ya kawaida, kwenye upande wa hisia inakuzuia usikosee, unakuwa unaogopa, unataka uwe na majibu sahihi, ukikosea wanakusema. Wanafunzi, je, mnaogopaga kuwepo wa mwisho, kujibu maswali, unaogopa kunyosha mkono utaonekana mjinga. Yani unakuwa inakuchocha kwenye masuala ya hisia, unakuwa unaogopa kufeli. Ndio maana wasomi wengi hawawezi kuanzisha chochote kwa sababu wanaogopa kufeli, wataonekanaje? Inabidi uwe proper, kuna proper way of doing things. Kwa hiyo msomi anabaki kwenye box la hisia. Okay? Wakati katika dunia anayekosea zaidi ndio anayevumbua, anayekosea zaidi ndio anayekuja na theory nzuri, anayekosea zaidi ndio anayewin. Kwa hiyo elimu imefocus katika mental zaidi, inasahau spiritual, inasahau physical, inasahau emotional. Na kwenye emotional inabidi mtu akisema hivi, nataka kuwa bilionea wa kwanza duniani, watu wakasema yes it is possible, na ni kweli inawezekana. Kutwa na mtondogoo inabidi uende ufike sehemu ambapo huoni kinachoendelea, afu umeona ndoto yako ya kiroho spiritual kwamba mimi nakuwa milionea, tauza kitu fulani. Wengi wasomi wakienda kazini wanajua mshahara wangu kiasi fulani, masaa yangu ni haya, na uhakika tapata hichi, hii hapa ni hii hapa, ndio maana nafanya. Ndio maana wengi wanaajiriwa na watu ambao hawajasoma, kwa sababu watu wenye soma wana imani zaidi katika ulimwengu wa roho, wanaweza kuviona. Kwa hiyo sasa unapoanza network marketing leo, wewe sio tu kwamba utaenda kuuza kweli bidhaa ya physical, utaenda kuwafesi watu wengine na watakutukana, watasema wewe hamna uongo. Okay? Utaenda duniani huko, utapiga simu watu hawatakuja kwenye semina. Nionyeshe tajiri yoyote, nitakuonyesha tajiri ambaye alianzisha kitu chake wakampinga watu. Watu wakamkatalia. Serikali zikamfungia. Soma biografia za watu utagundua baadaye ndio wanakuwa wakubwa. Kwa hii sio tu kwamba huku utajifunza kuingiza hela, hapana, utajifunza skills tofauti tofauti. Sasa hizo skills ndio skills ziliandikwa hapa na mwandishi. Skill ya kwanza ambayo ni muhimu, unajifunza kufikiri. Umenipata? Kufikiri. Kwa hiyo jiunge kwenye kampuni ambayo inakufundisha kufikiri, juu ya kufikiri, yani wewe unafikiriaje vizuri. Okay, unajua namna ya kufikiri vizuri.
Inakufundisha namna ya kuwa kiongozi. Chochote unachokiona kikubwa kuna kiongozi nyuma yake. Unakufundisha namna ya kucommunicate. Okay, kuna watu wengi wasomi hapa wanasema mimi takaa tunaenda kulima, takaa tu huko naongea talima huko, unajua anaondoka Dar es Salaam ambapo kuna watu milioni 7 ambao anaogopa kucommunicate nao na kuongea nao. Watu wagumu. Sasa nionyeshe mjasiriamali yote ambaye anaingiza hela ambayo adili na watu, kama ni wateja au wafanyakazi. Utafundishwa hapa people skills. Ndoto yako hata iwe kubwa ndogo kubwa kiasi gani, kama ndoto yako ni kubwa, una watu wengine lazima wa influence katika hiyo ndoto yako. Lazima ucommunicate nao. Wengi mnampenda mtume hapa. Mtume alikuwa na maswahiba wake ambao wameshika ile ndoto ambayo alipewa na Mungu kama vile ni yao. Yesu alikuwa na the same, alikuwa na watu ambao alicommunicate nao, akaeleza vision yao. Alikiba anaanzisha redio, ameanza kurecruit watu, anaenda kucommunicate. Anamleta nani? Salim Kikeke. Anaenda anamleta Mwijaku, ana create a team. Kosa. Ila leo mimi kusema nataka niwe milionea ni kosa. Why? Kusema mimi nataka niwe mjasiriamali mkubwa ni kosa. Why? Ila tukikaa hapa leo tunasoma accounting, tunasoma banking and system and finance, tukasema tuna ndoto za kuajiriwa kampuni XYZ, we are right. Ila tukiongelea kumiliki benki tuna makosa. Kwa nini? Swali zuri. Nani kasema? Baba, nikisema nipate degree ya medicine, nipate kazi kwenye hospitali kubwa, niko sahihi. Lakini nikisema baba nataka nimiliki hospitali, wewe unataka kuwa tajiri haraka. Kuna tatizo somewhere. Baba, maombi yako yote nipate kazi. Baba, anza kuniombea basi nimiliki kampuni niwe tajiri. Kwa nini unaniambia mimi nipate kazi? Muulize mwenzako, nimefikiria. Lazima uanze kwa nini sasa? Kazi fresh. Wewe unaenda kutoa sadaka, watu wangu wapate sehemu ya kujishikiza. Watu wangu wamiliki uchumi wa Tanzania, wamiliki migodi. Kwa sababu Mungu ni yule yule anayemwomba. Inakuwaje wewe? Kumbe watu wanapokea wanachokiamini. Maombi ya watu kutokana na imani walizokuwa nazo, sio uhalisia uliopo. Kwa sababu fedha na mali zote ni za Mungu. Lakini wewe mama, wewe baba, unaniombea tu nipate kazi tu. Kwa nini usiniambie mimi nimiliki? Why not? Mwambie mwenzako thinking. Sema tena thinking. Kwa hiyo sasa mfumo wa network marketing, hata kama hutoingiza hela, utajifunza hizo skills na utakuwa vizuri. Na ndio maana tuna recommend huu mfumo wa biashara, kwa sababu unaingia kweli duniani. Njia bora zaidi ya kuendesha baskeli ni kuishika baskeli, mtu kukusukuma na kuachia uendeshe baskeli. Inakuwaje leo vijana wanafundishwa jinsi ya kuwa wajasiriamali kwenye mavitabu? Hawaingii duniani, lazima upractice somewhere. Udaktari tunasoma tukiwa hospitalini. Kuna hospitali pale ya kupractice, na ukimwona daktari bingwa wa upasuaji ujue ameua watu wengi. Uongo kweli? Of course yani. Ukimwona mwanasheria bingwa sana ujue amepoteza kesi nyingi. Wewe ukitoka hapa leo ukaenda kurecruit mtu kwenye biashara, maana yake umeweka investor, umemleta investor kwenye biashara. Ukiwa mdogo bado. Na maana baada ya miaka 3 mpaka 5 unakuwa the best, unakuwa milionea. Utaanza kujifunza mambo, utakutana na Maza amestaafu. Anakuelezea jinsi ambavyo kazi ilivyokuwa inazingua, atakuelezea namna ya kufikiria kuhusu kazi. Sio lazima uajiriwe kwanza unajua machungu ya kazi. Tunao wastaafu huku. Utakutana na mtu ambaye ni milionea. Unaweza kupata ile association ni very powerful. Kwa hiyo education ni very important. Wengi nyie mnakaa madormitory na wanafunzi wenzenu. Sasa hivi ni muda wa kujichanganya sasa na watu ambao wapo kwenye dunia. Na unaambukizwa sasa. Kama vile yule ukienda kwenye field unamkuta jamaa pale hana degree kama wewe, unamdharau, lakini ndo anajua kila kitu kwenye ofisi na yuko effective kushinda hata wewe, ila wewe una cheti tu. Kama umeelewa piga kofi moja, piga la pili, piga la tatu. Elimu yoyote inatakiwa imsaidie mtu sasa kukua kiakili, iwe practical kwa vitendo, aweze ku dream, kuota ndoto ambazo ni impossible, lakini vile vile aweze kuwa strong emotional. Isimtishe tu upande mmoja, inamtisha tu, wewe unakosea. Hey, elimu inatakiwa mtu aweze kwamba make mistake as many as you can, na ndio kweli. Sio inakutisha tu. Kwa hiyo ukitoka hapo unakuwa muoga, unashangaa maana naogopa. Hivyo. Mungu akusaidie sana. Hope umepata kitu. Nimeingia deep kidogo ili muweze kuelewa. Asante.
Halafu kitu chengine ni kwamba wanafunzi Tusijiachie sana tukaamini kwamba sisi tunapata ajira. Tukiangalia viongozi wengi au matajiri wengi hao ambao waliofanikiwa ni kwamba wao wametengeneza mtandao ili yani wametengeneza mtandao kwa ajili ya kuweza kusambaza kama ni bidhaa zao au ni chochote kile. Lakini sisi ambao ni tunaandaliwa shule kuwa waajiriwa, kwamba sisi tunaajiriwa tukawafanyie kazi wale matajiri ambao tayari wamejitengeneza kwa huo mfumo. Kwa kitu ambacho nimejifunza ni kwamba kwa nini sisi wanafunzi tusitumie ule ujuzi wetu ambao tunaofunzwa shule kuweza kutengeneza kitu chetu wenyewe, na sisi tukaweza tukawapa watu nafasi kwa ajili ya kuweza kuingia katika hiyo system ambayo tumeiandaa sisi. Kwa kitu cha muhimu, tusiwe wajinga. Cha muhimu ni kuweza kupata maarifa na kuweza kuyatumia hayo maarifa kwa ajili ya kuweza kutimiza malengo yetu na kuwa watu wakubwa, na pia tusifikirie vidogo, kwani ambaye anafikiria vidogo pia anapata vidogo. Na kitu cha mwisho ni network. Tumesema kwamba your network is your net worth. Maana yake ni kwamba kama wewe hauna network, maana yake hauwezi kufika mbali. Kama tumeona kwamba Bakhresa yule pale ana network, kwamba yeye anatengeneza bidhaa lakini ana mfumo wa usambazaji, anatafuta watu wa aina tofauti ambao watakaoweza yeye kuisambaza ile bidhaa yake. Na sio kama utamkuta Bakhresa kwamba anakuja na kuuzia bidhaa, watu wengine hata Bakhresa hawajapata kumuona tayari. Kwa hiyo cha muhimu ni kutengeneza network, na network tu sio katika kujuana na watu katika bidhaa tu, kwa upande wa yani ni kujuana na watu wa aina tofauti, maana matajiri wengi wanajuana na watu wa aina tofauti ambao ni wanasheria, madaktari na watu wa aina vingine hivyo yani.
Vitu vingi, na hapa nitasema baadhi ya vitu ambavyo nimejifunza. Kitu cha kwanza nimejifunza kuwa formula ya utajiri ni kusaidia watu wengine. Tukiangalia mfumo au system iliyoko huko nje, mara nyingi tunajifikiriaga sisi wenyewe, yaani mtu anajifikiria yeye binafsi, lakini kumbe matajiri wengi wanafikiriaga wengine zaidi kuliko wanavyojifikiria wao. Lakini kitu kingine nilichojifunza, kuna principles za kuwa tajiri. Moja kati ya principle ya kuwa tajiri ni wale watu ambao wanakusurround wewe, kwa sababu katika kitabu hicho wamesema kuwa matajiri wanakuwa na matajiri wenzao. Ili uwe tajiri inabidi uwe na matajiri wenzako, na maskini wanakuwa na maskini wenzao. Lakini principle ya pili ni either uwe na mentor au mtu ambaye atakuwa anakufundisha, tena mtu aliyefanikiwa anayekufundisha na kukuelekeza wewe kuweza kufuata utajiri. Lakini kitu kingine nimejifunza kuwa katika huu mfumo wa network marketing, sio kwamba mtu unakuja tu uweze kupata pesa, lakini unapata skills nyingi tofauti tofauti. Skills kama communication skills, watu wengi hatujui kuzungumza na watu, na hapo ndipo tunafeli. Wengine wanafeli katika biashara huko nje kwa sababu ya kuzungumza na watu. Kwa hiyo katika network marketing nimekuja kujifunza kuwa kuna kujifunza kuzungumza na watu, namna gani uzungumze na watu. Lakini kitu kingine, kuna skills ya uongozi. Watu wengine hatujui hata kujiongoza wenyewe, lakini ukija katika network marketing unaanza kujifunza leadership skills, maanake utaanza kujiongoza wewe mwenyewe, lakini pia utaongoza na watu wengine. Lakini kuna skills nyingine nyingi, lakini iliyonivutia zaidi ni attitude of success. Wengi tunakuwa na mitazamo midogo sana, hatufikiriagi mafanikio, ila tunafikiria kile kitu ambacho tumekaririshwa. Yani soma kwa sababu utasomea udaktari, wewe utakuwa daktari. Kwa hiyo tunaishia hapo, hatuendi beyond. Lakini kwenye hii network marketing nimekuja kujifunza kuwa ukishafika huku utajifunza kuhusu mafanikio zaidi na zaidi. Lakini kitu kingine ni kwamba rich people wana build network, kitu ambacho watu wengine au watu huku wanakuwa hawafikirii. Wanajua kwamba kufanya kazi ni mtu yeye mwenyewe au ni mmoja kama hivyo alivyo, lakini matajiri wengi wanatengeneza mfumo na system inayosaidia watu wengine kuweza kujiingizia kipato.
Ambacho ni Business School. Nimejifunza vitu vingi kwenye kitabu hiki, ambapo kuna vinginevyo nimevifahamu kwa siku ya leo na vinginevyo ambavyo sijavifahamu. Pia nimependa kujifunza kwa watu waliofanikiwa. Napenda kujifunza kwa mtu ambaye aliyenizidi, pia na kwa mtu ambaye yuko chini yangu, ili mradi na mtu ambaye atakaye kuja kujiunga biashara katika upande wa kwangu mimi apate kujifunza zaidi na kuendelea zaidi katika masuala ya network marketing. Asante.
Wakati mwingine haziendi mbele. Kwa hiyo tutapoenda kuiondoa hofu kupitia mafunzo ambayo tumepata kwenye kitabu hiki, tutaweza tukafurahi vizuri sana. Sawa jamani? Lakini pia nimejifunza financial management skills. Hiyo ni issue ambayo ni kubwa sana kwangu mimi na nitaenda kuiapply moja kwa moja. Asanteni.
Mimi sijasoma sana kama nyinyi. Lakini kuna mambo kadhaa ambayo nilikuwa na miss kwenye utendaji kazi wa hii biashara. Mimi nilikuwa nimefocus sana na kuuza sana bidhaa, lakini nilichokuja kugundua hapa kwamba kumbe kama nataka kuuza bidhaa nyingi zaidi natakiwa nitafute vijana wengi sana au watu wengi sana niwajoin kwenye system yangu wanisaidie kuuza zile bidhaa basi, alafu mimi nafunga mwezi tu hivyo. Lakini kitu kingine ni kwamba nimejifunza kuhusu matajiri na maskini. Maskini wao wanacho
Kana kwamba elimu huwa inamwandaa mtu kwa ajili ya kumpa ajira, ila haimwandai mtu kwa ajili ya kutengeneza mafanikio ya hapo baadaye. Kwa hiyo tujifunze kitu, maana tujifunze zaidi, maana tunahitaji kuwa wakubwa zaidi na sio kuwa wadogo zaidi. Hicho ndicho nilichoweza kujifunza.
Nilichojifunza siku ya leo ni kwamba biashara ya network marketing inatufanya sisi ambao tupo kwenye hii industry ya network marketing kusaidia yule mtu ambaye hana uwezo wa kumiliki duka pale Kariakoo, hana uwezo wa kuwa na mtaji wa milioni 10 kuanzisha biashara ili kufikia ndoto alizokuwa nazo. Kwa hiyo ni biashara ya kuwasaidia watu ambao ni wa hali ya chini na hata wa hali ya kawaida ambao hawana uwezo wa kutimiza ndoto zao walizokuwa nazo. Imagine mtu ana uwezo wa kufungua duka pale Kariakoo. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo una uwezo wa kumsaidia akaweza kujitengenezea nini kipato kikubwa sana. Pale alipokuwa anahojiana na rafiki yake Bill, ndio sehemu ambayo nilielewa kwamba yeye alikuja kwenye network marketing industry kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye hana uwezo wa kununua nyumba kwa ajili ya kufanya investment. Umeona? Lakini kitu cha pili nilichojifunza ni kwamba katika biashara ya network marketing ni sehemu ambayo unajifunza mpaka pale ambapo uhai wako utakapotamatika duniani. Yaani ni life learning, ni life learning kwamba unajifunza, ni sehemu ambayo ni watu wanatakiwa kujifunza.
Lakini kuna jambo ambalo nilikuwa namsikia mzee wangu ananiambia leo, nimelisikia kwa kitabu hapa kwamba siku zote mtu ambaye anafanikiwa ni yule ambaye hajaajiriwa, yaani mtu yule ambaye ana biashara zake binafsi. Na hapa nimegundua kwamba ukiwa na biashara zako binafsi afu ukawa na network, unakuwa mtu mkubwa sana. Na kiufupi, yani ukiwa na network unakuwa una connection kubwa na watu, na hii nilikuwa naiona hata kwa mzee wangu. Yani kuna watu unafahamiana nao ambao sio wa kawaida, yani sio kwa mtu wa kawaida sio rahisi kufahamiana naye. Kwa hiyo issue ya network ni issue kubwa sana na inamfanya mtu kuwa na upana mkubwa na akili kubwa, na anaweza akawa na idea kubwa, hata kama jambo lilikuwa ni kubwa kwake hawezi kulifanya, kwa vile ana connection anaweza kulifanya kwa upana mkubwa. Ndio nimejifunza hapa. Lakini kingine kuna hii elimu ya personal development ambayo tunapaswa kuwa nayo, ambayo imefichwa katika silabasi zetu za shule. Ni elimu ambayo inatufanya sisi kujitambua na kujua jinsi gani ya kuweza kuishi na kujiendeleza kiuchumi. Asanteni.